Wamekuwa na furaha kuona eneo jipya na ofisi zilizokarabatiwa,
And we're looking forward to the development of the Kiuma Church, not just here in Kiuma or Namtumbo, but also in Tanzania, in the south of Tanzania.
lakini pia wanafikiria maendeleo ya kusini mwa Tanzania, hususan mambo ya kanisa, sio Kiuma peke yake, hata maeneo mengine.
Now you have mentioned already the Kiuma Church has a legal issue.
Na mmezungumza jambo la kanisa la Kiuma, ni jambo la kisheria,
Thank you for noting that. And it is something we're praying about. We're going to hope the legal court case will settle for the good of the people of the Tunduru district.
lakini pia anachoweza kusema tuzidi kumwomba Mungu kwa kile kitakachoamuliwa kije kwa ajili ya maslahi ya wengi.
So until there's a proper court settlement, obviously we as a donor are very reserved in our actions.
Lakini mpaka itakapofikia jambo la mwisho mahakamani, majibu yatakayotoka ndio na wao watapata nguvu zaidi ya kufanya mengi mazuri.
Because if you build a house, you really want to know if this is really your property.
Lakini kwa sasa kama unajaribu kujenga nyumba, lazima uweze kuwa na uhakika, je, hii nyumba itakuwa ya kwako au sio ya kwako?
So until this is really settled, we will be very slow with further investments.
Lakini jambo la kesi likiisha, basi maendeleo yataanza kuonekana kwa sababu watakuwa na uhakika.
But I still want to commend you on your leaders.
Lakini anaweza kusema jambo kwa kile alichokizungumza.
Now, the leaders had a long list of requests.
Viongozi wazee wametoa orodha ya maombi almost marefu matano,
And I really appreciate what you're asking for.
na ameyapokea na anatambua kile ambacho kimeombwa.
Most of the things you asked for,
Miongoni mwa vitu vyote ambavyo mmeviomba, na vitu vyote ambavyo mmeviomba sio kwa ajili ya nyinyi,
you asked for the young people.
mmeomba kwa ajili ya vijana wenu, mmeomba kwa ajili ya watoto wenu, mmeomba elimu kwa ajili ya watoto wenu, mmeomba afya kwa ajili ya watoto wenu.
You asked for kindergarten. You asked for education. You asked for health. And that is a sign of a good leader.
Na hiyo ndio ishara pekee ya uongozi mzuri.
When the leader doesn't take care of himself first, but first about others.
Lakini viongozi wamekuwa wa kwanza, hawajajiangalia wao, wamewaangalia wenzao kwanza.
So just one more time, you have good leaders.
Kwa hiyo kwa namna nyingine, mna wazee wazuri ambao ni mawazo mazuri.
And of course, as a donor organization, we understand there's many needs and requirements in Tanzania, and especially here in this area in the south of Tanzania.
Wao kama wafadhili wanafahamu kuna mahitaji mengi ambayo wanaweza kuyafanyia kazi, hususan kusini mwa Tanzania na hasa hili eneo ambalo wapo,
And that is why we continuously look on how we can help.
na wao wanazidi kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuendelea kutoa misaada.
So as long as we and as long as the church Kiuma is welcome in Tanzania, we will always look for ways to help the country.
Lakini wao kama wafadhili, lakini pia wao kama Kiuma bado wana kiu ya kuendelea kuisapoti maendeleo.
So again, thank you for welcoming us.
Lakini pia nawashukuru kwa kuweza kumkaribisha, kupata makaribisho mazuri.
We heard your requests.
Wamesikiliza maombi yenu yote,
We enjoyed your welcome,
wameenjoy, wamefurahia mapokezi
and we will not forget you.
na hawawezi kuyasahau.
Asante sana.
Asanteni sana.
Mwakilishi wa mfadhili ndugu Jacob Adolf, wageni kutoka Ujerumani, Marekani, Afrika Kusini, wazee wa kanisa, waumini, wageni mbalimbali, vikundi vya ngoma kwa ajili ya mapokezi ya wageni hawa, waandishi wa habari, wachungaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Upendo wa Kristo Masihi tumepata bahati tangu lilipoanzishwa mwaka 1994, wafadhili hawa wameendelea kutusaidia tangu wakati ule kama kanisa. Kanisa letu lina miradi mingi ambayo iko chini ya kanisa. Tuna miradi hiyo pamoja na mambo mengine yanaendelea kanisani, na yote yako chini ya kanisa la Upendo wa Kristo Masihi linalofadhiliwa na shirika la misaada kutoka World and Deed. Karibuni sana kwenye kanisa la Upendo wa Kristo Masihi.
Katika kituo cha Namtumbo kwa miaka kadhaa giza lilianza kuingia mahali hapa, lakini kwa sasa nuru imerejea kwa kasi na limekuwa eneo mahususi na limewekwa kimkakati kwa ajili ya kuhamishia rasmi makao makuu ya kanisa hili kwa sasa. Tuko kwenye mchakato wa kuhamisha makao makuu ya kanisa mahali hapa ili Kiuma kule kupisha miradi iendelee kufanya kazi yake. Kiuma iendelee kutoa miradi, iendelee kufanya huduma za jamii na kanisa liweko mahali hapa, kwa sababu Namtumbo kuna miradi ya uchimbaji, hiyo itasaidia kuleta maendeleo makubwa mahali hapa, nasi tunahamia mahali hapa kwa sababu hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu Jacob Adolf, tunachukua fursa hii kukukaribisha wilaya Namtumbo kuja kuwekeza hususan katika kijiji cha Minazini ambako wananchi tulitoa ardhi yenye ukubwa wa ekari 56 kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Ardhi hii tuliikabidhi Kanisa la Upendo baada ya wamiliki kupewa stahiki zao kwa kushirikiana na serikali ya kijiji cha Minazini na halmashauri ya wilaya Namtumbo. Ndugu mgeni rasmi, ndugu Jacob Adolf, kwa muktadha huu wazee na wananchi wa Minazini tunasema ukubwa wa eneo la ardhi Minazini ulilonalo linatosha kufanya uwekezaji mkubwa wa kisekta. Tunachukua fursa hii kuomba msaada wa mambo muhimu yafuatayo kwa kuwa misheni yako inazungukwa na miradi mingi sana hapa Namtumbo. Moja, chuo cha ufundi stadi VTC or Vocation Training Center. Kwa ujumla, chuo cha ufundi chenye fani za useremala, ushonaji, uashi, uchomeleaji, ufundi magari na umeme ni ukombozi kwa vijana, hasa wale waliokosa nafasi za kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Ombi namba 2, chekechea au daycare. Elimu ya ufunguzi kitaaluma kwa watoto wadogo, yani chekechea, ni nguzo muhimu katika kujenga familia bora. Hivyo tunaomba kurudishiwa huduma ya chekechea, kwani kituo hiki kilikuwa kinatoa wanafunzi bora zaidi ukilinganisha na vituo vingine vinavyotoa huduma hiyo hapa Namtumbo. Ndugu mgeni rasmi, ombi namba 3. Ndugu mgeni rasmi, ombi la namba 3, tunaomba hospitali. Huduma hii ni muhimu, itawezesha jamii kuwa na afya bora. Aidha, huduma hii itapunguza msongamano katika vituo vya huduma za afya pamoja na kusogeza huduma karibu na watu ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu takribani saa moja zaidi ya kilomita 6 kwa miguu kufuata huduma ya afya ambayo ni adha kubwa sana hasa nyakati za usiku.
Naitwa Esther Salum Ngonyani, ni mkazi wa hapa Minazini. Ya pili pia ni mjane. Kwanza ujio wa ugeni huu
Minazini oye!
tunashukuru sana sana, hatukutegemea.
Wazee mwenye mawazo mazuri oye!
Kuna kipindi hapa nadhani walipoanza kujengwa na chekechea zilivyo, watu tuliinuka sana, tulisema sasa tumeokoka.
Vijana wenye mawazo safi oye! Ugeni wetu safi.
Baada ya kuona mambo tu yameanza kuliumia sana.
Nilipojiandaa alipo kiongozi wa serikali, najua kila jambo, nini cha kufanya na nini tufanye.
Sasa tulipoitwa juzi kama wazee, mimi moja wapo ndio mzee mtarajiwa. Kwa hiyo tuliambiwa wale wafadhili wanakuja hapa kuangalia maeneo, wanahitaji waje tena.
Ndugu zangu wazee, ndugu zangu, ugeni kama huu kutoka Ujerumani kwa ajili yenu sisi lazima tuwe
Kwa kwanza tulishukuru, ndio maana tukaandaa taarifa zetu. Kitu kikuu kama walivyotanguliza kwenye risala, sisi hapa kuna tatizo kupitia huduma za hospitali na tunapata shida sana.
Kwa nini? Wameacha familia zao,
Hivi inawezekana kule huduma zilizokuwepo ni ikawa chache na watu wengi wanafanikisha kufa, kwa sababu unaweza kuondoka unafika kule unakuta muda utoshi, baadaye watu wanakufa ovyo.
wameacha wazee watoto wao, wameacha shughuli mbalimbali kwa ajili ya Minazini. Lakini nini kimejituma? Wametufikia.
Lakini kutokana na huduma tulizoziona Kiuma, mara nyingi sisi tunatoka huko tunafuata huduma wapi? Kiuma. Na wengi sana wameenda kutibiwa Kiuma, sio operesheni, sio kwa huduma zingine za magonjwa aina mbalimbali. Kiuma watu walikuwa tunaenda wengi sana tumetibiwa na huduma tumeona nzuri. Lakini sasa tuliposikia hapa wanakuja, tukasema afadhali ile huduma ile watuletee sisi hapa jirani tuweze kufaidika na vijana wetu waweze kufaidika kupitia mafunzo aina mbalimbali. Vyuo kama hivi sisi watoto wengi tunao, lakini wengine hamna, wengine tumeshindwa hata kulingana na hatua ya kusoma wameshindikana. Tumebaki nao majumbani. Nini? Kwanza umbali. Leo hii mtoto kama anaenda mbali unaonekana nafasi si, lakini hapa kama jirani, mimi mtu wa Minazini sitaacha kumsogeza mwanangu hapa Minazini, naweza nikafaidika. Hospitali ikiwa basi mimi ni rahisi hapa Minazini nikatibiwa kwa huduma nilizoziona nzuri za Kiuma, naona hapa tutaokoka. Kwanza tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri, kazi njema, waendelee. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi zao. Asante sana.
Asante mama.
Amina.
Na nyinyi kwa kipindi cha nyuma hapa mahali mlitoa ardhi kubwa, na ardhi hii hapa hii mlitoa kwa hela yenu. Tunasema na sisi tunawakaribisheni, karibu mje hapa Namtumbo ili mje muwekeze kwa yale yote yalikuwepo, mturudishie tena, mturudishie tena, kwa maana sisi kuna mambo mengi tumeelemewa sisi hapa. Mambo ya elimu tumeelemewa, mambo ya afya tumeelemewa, na mambo kila wa kadha sisi hapa tumeelemewa. Pamoja na serikali yetu tulikuwa nayo makubwa sana, mambo mengi sana yalikuwa nje, lakini hayana uwezo ya kiserikali. Lakini mlipokuwepo nyinyi hapa, sisi tulishukuru na serikali yetu hii hapa ya Tanzania ilishukuru. Kwa hiyo basi sisi tunaombeni ndugu wafadhili, huku kama mna misigano, basi sisi tunawaambieni kwamba mje hapa muwekeze hapa Namtumbo, hapana hoja nyingine yoyote. Ardhi hii ni yenu, na ardhi hii hapa imekuwa ni kubwa. Sasa mara yetu mara sisi tulitoa ardhi, sasa hapa hii ardhi inakaa tu bure, na nyinyi mlipo hapa hapa mnatuacha. Misala yetu mikubwa sana, lakini kwa mapenzi ya Mungu mlipokuwa mnafika mlisikiliza.